Sisi tunakusimika uchifu, tunakupa jina la chifu Mzee Njiku. Kuanzia leo tutakuita Mzee Njiku, kwa sababu Mzee Njiku ni kaka yake na Mzee Mughenyi ambaye ndio alikuwa kiongozi wa machifu wa mkoa wa Singida kabla hata ya Wajerumani kuingia Tanzania. Kwa hiyo tunakupa jina hilo, karibu na karibu mkuki. Huu mkuki kwa ajili ya kuilinda nchi na kusimama pia na kumsaidia rais wetu kulinda nchi yetu hii. Pia tunakupa ngao. Ngao hii, ngao kama nilivyosema mara ya kwanza, pia hii yote inaonyesha ndio hiyo, ndio. Najua wewe ni mtu wa Musoma, najua Mang'ana kataga sarakire. Karibu sana. Hii ngao pia vile kazi yake ni kuonyesha kufanya wewe ni kuwa ni shujaa. Unapambana na watu mbalimbali, unakinga, unapambana na maadui wengi. Tuna maadui wengi katika Tanzania, lakini hizi ngao ndio tunawalinda na kuonyesha kwamba sisi tuko imara na wewe endelee kuwa imara na Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa imara. Sisi moye. Sasa nakupa fimbo, nakabidhi fimbo. Hii fimbo kazi yake ina kazi nyingi. Hii inakuongoza wewe kufanya shughuli zako bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Una shughuli nyingi za kufanya, kuna mambo mengi sana yanatokea, lakini sasa hii fimbo ndio kazi yake kuonyeshea na kuonyeshea wabaya ambao wana nia mbaya na nchi hii ya Tanzania. Mungu awabariki, tuendelee kuwa pamoja. Pia niwapongeze viongozi wangu wa mkoa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Martha Mlata. Karibu sana, Mungu akubariki, uendelee kuwa na nguvu kumuunga mkono Mzee Wasira, kumuunga rais wetu mkono, nchi yetu endelee kuwa imara. Pia tuna mama yetu, dada yetu, kipenzi chetu, mkuu wetu wa mkoa. Wewe ulitolewa kuwa mlezi wa mkoa wa Singida, unatulea vizuri. Mengi yamesemwa, tunaona maendeleo. Hizi ni juhudi zote zinafanywa na wewe, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki. Tuna diwani wetu hapa, tuna mheshimiwa Yagi Kiaratu, yeye ni mbunge na mbunge wa mjini, mbunge mwenyeji.